Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao huwa wanaweka wazi ndoto zao, au niseme wanaweka wazi matamanio yao, na mara kadhaa amekuwa akiweka wazi kwamba anatamani kuwekeza kwenye sekta ya usafiri wa anga. Hili ni moja kati ya jambo ambalo siku zote amekuwa na moyo wa kuliweka wazi kwamba mimi ipo siku nitawekeza kwenye upande wa sekta ya usafiri wa anga. Sasa leo ameonekana kuzikimbilia sana ndoto zake za uwekezaji kwenye usafiri wa anga. Hii ni mara baada ya kuonekana akiwa amemtembelea mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA Bwana Hamza S. Johari leo March 22 mwaka huu 2023 kwenye ofisi za TCAA zilizopo Banana Ukonga jijini Dar es Salaam. Yes, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao huwa wanakuwa na ndoto kubwa sana siku zote kwenye maisha yake ya kila siku. Huyu ni CEO wa WCB Wasafi, CEO wa Wasafi TV na FM, yani niseme Wasafi Media, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akijichanganya sana sehemu yoyote ambayo inasemekana kuna biashara. Yani yeye ni mfanyabiashara mzuri sana sana sana, Bwana Nasib Abdul. Na official TCAA kwa maana ya account official ya Instagram ya mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania, wao wameposti picha hizi za Diamond Platnumz akiwa amemtembelea huyu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania. Na kwenye picha hizi wameweka caption inayosomeka hivi: mwanamuziki Nasib Abdul Diamond Platnumz, wakamtagi pale, wakaandika amemtembelea mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA Bwana Hamza S. Johari March 22 mwaka 2023 katika ofisi za TCAA zilizopo Banana Ukonga jijini Dar es Salaam. Yes, hii ni njia nzuri ya yeye kutuonyesha ni jinsi gani anazikimbizia ndoto zake au ni jinsi gani anayatimiza malengo yake taratibu taratibu. Ikiwa ni mara kadhaa tu amekuwa akituambia kwamba anatamani sana kuwekeza kwa upande wa anga, lakini pia kama unakumbuka alisema atanunua ndege yake binafsi ambayo mpaka leo mnaiulizia. Ipo siku yote atatimia, kwa sababu kidogo kidogo tumeanza kuonekana, kwa sababu kidogo kidogo ameanza kutuonyesha ni jinsi gani anafuatilia jambo lake la kuwekeza kwenye usafiri wa anga. Huyo ndio Diamond Platnumz, Baba Tiffah, Baba Nillan, Baba Dylan, Baba Nasib Junior, baba wa wengi kwenye muziki, wakina Harmonize, wakina Zuchu, ndio watu ambao wamewabeba kwenye muziki. Kwa hivyo ukiona baba ana akili kubwa kama hii, ujue watoto wake hawawezi kuishi kizembe, kwa sababu msingi imara umetengenezwa na baba. Huyo ndio Diamond Platnumz, mtu ambaye yuko makini sana kwenye biashara. So yeah, Diamond Platnumz huenda akatutangazia habari njema hivi karibuni kutokana na hizi picha ambazo tumeziona. Haya bana, hiyo ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Remember my name just like that. I'm done. Bye.